Kulikuwa na maagizo yametolewa na Mheshimiwa Rais ya kufanya malipo ya 5% ya michango katika mifuko ya hifadhi ya jamii kwa watumishi walioachishwa kazi kwa kosa la kugushi vyeti. Nataka kutumia nafasi hii kuwaomba sana, na hasa watusaidie maafisa rasilimali watu. Unajua wakati mwingine mtu aliyegushi cheti ukimwambia njoo unipe taarifa zako kwamba unatakiwa ulipwe, kwa sababu kumbukeni kwamba kulipwa ni haki yao. Pamoja na kwamba watu walikuwa na vyeti vile vya kugushi, lakini kwa namna moja nyingine Manyoni hii ilipofika leo wana mchango wao, wana jasho lao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa huruma yake yeye kama mzazi alielekeza kwamba tutenge pesa kwa ajili ya kuwarudishia 5% ya michango yao ili nao wakienda katika maisha yao wawe na jambo la kufanya. Sasa wakati mwingine Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya, kuna shida ambayo inatokea. Mtu anaona kabisa kwamba bwana, mimi cheti niligushi na kweli niligushi. Leo hii mkurugenzi wa halmashauri ananiambia niende pale ili niende nikatoe taarifa zangu nilipwe. Sasa wakati wengine hawaamini jambo hilo, wanafikiri kwamba ni jambo la kama mtego. Nataka niseme hapa mbele ya nyinyi waandishi wa habari, mufikishie salamu wa Tanzania. Hawana sababu ya kuogopa katika hili. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawalipa kilicho haki yao. Wao pia ni sehemu ya waliotoa mchango kuifikisha nchi yetu hapa palipo pazuri leo hii. Kwa hiyo mkurugenzi na wale wa kitengo cha kusimamizi wa rasilimali watu, nendeni mkafanye kazi ya kuwaita watu wao waje wachukue kilicho haki yao.